Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
E bana, kama kawaida tulivyoishia ndo tunaendelea pale pale, chaka kwa chaka, mtaa kwa mtaa. Mimi ni Sale Classic and of course niko maeneo fulani hivi ya kitajiri, magorofa kibao yamenizunguka. Nimekuja kwa mwanangu anaitwa ClamVevo, pale Instagram anaitwa Clam Chris, behind the camera the Wonder Kid, na and of course bwana Clam anajua nakuja, na amenitumia mapu fresh, lakini hajui kama nakuja na kamera. Anajua tunakuja kuzungumza issue. Sasa kwa lolote ambalo litatokea leo tuvumiliane. Kuna mambo mawili, nikatimuliwa na kamera ama kamera ikazimwa nikabaki ndani tukazungumza. Tuone ambacho kitaendelea, maana sio kwa ghorofa hili tuliache kweli tusilione ndani. Endelea kuangalia Showbiz. Mr. Showbiz nipo kwa ajili yako kuona vitu vyote vinakuwa vinaenda vizuri sana. Alinitumia mapo asubuhi na mpaka dakika hii napiga simu hapokei, ila nimekuja kwa map mpaka hapa nilipofika, na bila shaka nyumba ndo hii. Ameiposti sana tu Instagram. Ila haya, ngoja tuone.
Showbiz.
Sijui kuna mlinzi Mwanakidi, si ndio hivi hivi vya kubonyeza
Hivyo vya kubonyeza wewe.
sasa? Hapa unabonyeza kipi
Kibonyeza vyote.
kwa pamoja?
Atakaye kuja huyo huyo.
Ngoja hichi kimelia. Ah, kamu kama nilikuwa nachungulia hapa, naangalia mlinzi uko wapi, nagonga.
Mbona
Tulia, tutaongea. Tutaongea.
unazingua wewe?
Tutaongea bwana.
Kwa hiyo ndio issue tunakuja kuongea au sio?
Issue ipo ya kuongea, lakini nikasema kwa vile nakuja ngoja nimalizie tu kabisa.
Ah, kwa hiyo yani unajiona mjanja, sio?
Sio ujanja.
Yaani interview kwa mkurupuko.
No, hamna, sio ujanja. Wakati nakuja nikawaza kitu, kwa sababu wewe ukai unajijua, mara nyingi nakupigia simu upo zako location, upo kijijini. Nikasema kwa vile nimepata hii time ya kuzungumza, wacha nichukue na kamera.
Ah, wewe unaona interview uipati, kwa hiyo sasa uposti design hiyo.
Nikasema ngoja, nimeamua kushuti tu nje. Baadaye sasa kwa vile ushaona nitakata, nitakuomba. Ipi?
Sasa niomba nini wakati tayari usharekodi?
Sasa sijaanza chochote.
Ujifanyaje?
Sijaanza chochote mimi na wewe.
Ndio sasa wakati mtu anarekodi yule.
Nimeanza kushuti nje kwa sababu ili nipate mazingira ya nje. Ila kama utagoma hapa
Kwani ulikuja kwa ajili ya interview?
nakuja, issue ipo, tunaongea na hicho, lakini nikaamua kupiga jiwe moja ndege wawili.
Au sio? Mjanja.
Hamna, sio janja, ila nitakuomba kama unaniruhusu tunaendelea.
Sasa niomba wakati mtu anarekodi kabisa, tunaona kamera inarekodi.
Kama sasa subiri, vitu vinaongeleka. Napitia wapi?
Hayo jamani, jamani.
Usizime kamera. Usizime kamera.
Ah, unazingua wewe.
Niambie. Kama subiri kwanza.
Nakwaje?
Poa, shwari.
Shwari.
Sasa Clam, issue ipo, tunakuja tunazungumza. Ila naomba uniruhusu tufanye hiki kitu.
Kitu gani?
Interview.
Akoni wewe ulisema eh.
Hatutazurura kwenye nyumba. Tutaongea tu interview ya kawaida.
Wewe jamaa jikuta mjanja sana.
No, tutaongea interview tu ya kawaida.
Kwa hiyo post interview ya kibabe au sio?
Sio ya kibabe. Wewe ndugu yangu, wewe unajua muda gani nakuomba interview? Toka tarehe 24 Januari, sawa? 2024 hii hapa. Njoo, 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 njoo. Na tarehe 24 ni kesho, tunatimiza mwaka. Subiri. Sio kama naongea uongo. Njoo angalia. Subiri. Subiri. Na mwanake piga hii shoti, walimwengu waone. Sawa? Angalia. Hii si Clam. Sawa? Sawa? Haya, subiri. Hii tarehe ngapi?
24 Januari 2024. Sawa. Nimeomba. Mpaka leo mwaka, angalia. Angalia. Angalia, angalia. Angalia, angalia.
Ah, mimi sitaki kuona.
Angalia tarehe ngapi? 24 Januari 2024. Leo tarehe 23 Januari. Mwaka mzima ndugu yangu.
Niambie lakini.
Shwari vipi?
Safi.
Kama kaa.
Good.
Tunaongea au sio?
Karibu.
Fresh. Basi nakupa la pele.
Sawa.
So mjanja ndugu yangu.
Ah, wewe.
Wewe unataka mimi nifukuzwe kazi, mimi nitakula wapi? Hivi pindi nitakuwa nipeleke ofisini.
Au sio?
Kama kawa lakini.
Kama kawa.
Naona ndio ulikuwa unatoka. Sio umeniambia sijui unaenda kupaka sijui kitu gani?
Nilikuwa naingia Kariakoo hivi. Kwanza nilikuwa nataka niende nikananili gari. Hii Range.
Nini gari? Hii range. Kwa lazima useme hii range.
Okay. Eh?
Useme hii gari.
Si ni Range, sasa utaifanya.
Njoo basi, njoo kwenye range.
Eh.
Hapo unaipenda sana Tanzania. Hii range gani? Inaitwa range gani?
Hii Range Sport.
Sport. Okay. Ni shilingi ngapi?
So ona amekuandikia hapo.
Range.
Sport.
Shilingi ngapi?
Eh?
Shilingi ngapi inakuwa bei yake?
Kawaida watu wanajua bei zake ni shilingi ngapi.
Mimi hapo wewe sijui, mimi sijui magari.
Unajui magari? Ah, mimi sipo kwa ajili ya kutaja bei hapa.
Haki ya Mungu tena.
Watu
Lakini ipo kwenye 100 na au 200.
mimi sipo kwa ajili ya kutaja bei. Wenyewe watu wanajua ni shilingi ngapi.
Wanda si 100 ni ngapi? Unavyojua 100 ngapi? Range Sport.
Sijui tajiri kana shilingi ngapi.
Lakini unajua milioni 100 ngapi?
Gari ya gharama, gari ya
Ndio tunajua ya gharama, lakini sisi inatofautiana, nasikia kuna za milioni 700, 500. Lifungue basi. Tuone ndani.
Ah, sijatumia nafungua hapa. Unaona nimeshuka, nilikuwa nataka nikufungulie wewe hapa. Kwa ndo nakuja nakuta na makamera.
Okay. Hii sasa ina muda gani tokea ume nani?
Hii ina muda, si unaona namba hizo tangu zimetoka. Hii namba E nini?
Sasa namba hii ndio tuko nayo sasa hivi.
Ndo nakwambia zina muda kidogo, si unaona?
EBB.
EBB, eh.
Kumbe unayo muda mrefu eh? Au jamaa tu kutupostia, umetupostia hivi juzi kati.
Ina muda.
Na hii pia location itakuwa.
Yeah, ina muda. Hii inaingia location. Hii ni Alphard. Unajua Alphard wanapanda watu wengi. Kwa hiyo wanakuwa natia watu humu, unaona wanaibamiza bamiza, wanaendesha wenyewe.
Okay. Najua watu wengi ambao wanafanya production wanatumia sana Alpha Noah. Sijui kwa nini. Ndio kwa sababu ya watu wengi.
Kwa sababu watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo wanakuwa na nini? Siwezi nikawapandisha watu kwenye range huku.
Okay. Na
Nitaiharibu.
unaishi mwenyewe?
Hapana. Huku ndo naishi wenyewe huku juu.
Okay.
Lakini huku chini ni mambo ya production.
Production. Ofisini kwako.
Yani tunaweza kusema ni ofisini, ila sometime tunaweza tukaleta wasanii tuna shoot, alafu ikatokea emergency ya kulala.
Okay.
Kwa hiyo watu wanalala huku chini.
Na sasa hivi kuna, kwa hiyo ofisini kwako unalala juu, unakaa chini unaelekea ofisini.
Yani nikitoka huko naingia huko.
Hebu kwa hiyo kuna vijana.
Kuna watu na hawajaweka mazingira safi, umenishtukiza. Kwa hiyo take time kidogo waweke mazingira yao
Ngoja inawezekana ikawa mazingira yako vizuri.
vizuri.
Ngoja nione mimi bila kamera.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Bila
Kuna watu sasa hivi, wewe umenishtukiza, wewe njoo tu huku safi.
sawa basi ngoja subiri. Unipeleke ndani. Ngoja nataka niangalie huko. Nataka niangalie tu mazingira ya nje.
Uangalie nje.
Lakini mbona kama anaishi mtu? Na ndio wanaishi vijana wako. Sasa tupite huko alafu turudi. Sisi tunatokea. Watu hatutokee.
Unatokea huyu jamaa huyu.
Kama hivi umetumia muda gani kujenga mpaka kumaliza sasa hivi?
Sawa, wewe acha hizo mambo hizo.
Nataka tu kujua.
Sitaki watu wakaanza kunitagia TRA mimi hapa.
Si unatu inspire vijana.
Sitaki kabisa.
Inawezekana tumeiona sasa hivi lakini pengine ilikuwa ipo miaka 7 nyuma unajenga.
Sitaki hizo mambo. Sitaki. Ndio maana nilikuwa nakukatalia siku zote.
Sasa ndugu yangu, mimi nikale wapi? Kuigiza sijui. No, huku ndio umenisaidia. Hivi mimi hata ungenipa 500,000 na kunipa interview, mimi nataka interview. Sitaki 500,000.
Unataka interview?
Hapo wapi?
Ni story.
Hiyo store.
Na hii pia ni store.
Showbiz.
Njoo hivi panda juu. Mazingira yangu hayo si yananilia hapa.
Haya mazingira yake hayo hayataki.
Kwa malumalu.
Yaani leo interview ya leo tunaweza tukafukuzwa katikati, kwa hiyo inabidi tumsikilize baba mwenye nyumba.
Yaani sijasafisha si ya nini?
Kwanza kabla yote na kushukuru kwa heshima ya kukuvamia bila kukupa taarifa kama nakuja na kamera, wakati unajua mimi nakuja kuongea issue. Ila issue ipo.
Wewe si umejifanya mjanja bwana.
Tutaiongea off camera. Hivi pale unapokaaga uko unapiga picha sana, ndio unapoonaga sana Instagram.
Ni hapa. Nakaga napiga picha sana. Hapa juu hapa.
Hapo kweli.
Ni hapa. Kwa hiyo nikikaa hapa napiga picha zangu hapa.
Alafu barabara ile pale tu.
Barabara ile pale.
Umetisha.
Kwa hiyo inakuwa ni kibabe.
Sasa before hapa nilikuwa naishi.
So
Tunaingia hapa hapa.
Unaingia hapa hapa. Au unataka uingilie wapi?
Nikajua naingia kule nimeona mlango.
Yote milango hii.
Before ya kuhamia hapa, ulikuwa unaishi wapi?
Before ya kuhamia hapa. Nilikuwa naishi Mbezi Beach.
Ndio.
Nikawa naishi Segerea. Mimi nilikuwa nakaa, nilikuwa napanga panga tu mwanzo.
Okay. Okay. Kwa hapo sasa namna gani tokeo umehamia hapa?
Muda kidogo.
Okay.
Muda.
Huku unanipeleka huku wapi?
Umekuja nyumbani kwangu, yani sijasafisha sehemu, sijafanya nini.
Sasa tunajua msela hauna mke.
Hata kama kisela sio hivyo bwana.
Sawa. Basi hata usinipeleke, nielekeze tu hapa wapi hapa wapi tupige story. Hata kama ndio nimevamia lakini mashabiki zako wanataka content.
Sawa.
Waone.
Hapa huku jikoni huku kutoka huko.
Huko jikoni toka.
Sijasafisha. Yaani unajua umenishtukiza, ni heri ungeniambia before ingekuwa ndani ile. Kwa huku ni jikoni, ibaki hivyo naeleweka ni jikoni huko na nini.
Basi. Okay.
So
Huko wapi?
hii ni room yangu hii. Hii ni room sometimes unaweza kukawa na kama sasa hivi hapa kuna watu huku.
Okay.
Wapo watu walikuja kulala jana, tulishoot jana mpaka usiku. Kwa wengine walilala kule chini, wengine hapo huku kama wawili.
Huko. No.
Kwa na hichi ni choo.
Okay.
So yeah, na hii ni stable.
Kwa hiyo hii nyumba ukijumlisha juu na chini na vyumba vingapi?
Juu na chini vinne tu.
Vinne, juu viwili chini viwili.
Juu viwili chini viwili.
Kwa vikao vingi wasanii wako watakuja kuhamia hapa hapa.
Wengine wanakaa hapa lakini sio wasanii sana sana, ni production. Ndio wanakuwa wanakaa.
Okay. Da, mimi nashukuru kwanza. Kwanza kunikaribisha hapa hapa na ukaniambia ni shuti na kamera zangu. Au si? Kwa hiyo yani watu ambao mnaishi kabisa, achana na wasanii wanaokuja na kurudi, mnaoishi kabisa mnaishi wangapi?
Watu wanaoishi kabisa. Wanaishi watu 7.
Watu 7. Okay. Wewe na nani na nani na nani?
Ni production sana sana.
Production. Basi nilikuwa nikajua,
Cameraman sijui tuseme anaishi sijui aishi kwa sababu anakaa na kuondoka.
basi nikajua kama shemeji yetu labda yuko hapa.
Watu wa taa wale. Anakuja one time ananili.
Hauna mpango wa kuishi naye kabisa.
Anaoishi. Unarekodi alafu.
Wewe achana naye, fanya kama hayupo.
Huyu jamaa namna gani? Yaani unarekodi kabisa hapa yani. Au unauliza maswali hayo kweli?
Kama huna mpango naye atasikia hapa hapa kama huna mpango wa kuishi naye.
Hamna. So hivyo bwana.
Okay. Sawa, safi sana. Mimi nashukuru kwanza kwa leo. Na huwezi amini wakati nakuja nikasema yani huyu bila kumfanyia hiki cha kumshtukia hatuwezi kwenda. Ila hongera, unafanya vizuri.
Asante sana.
Niliona clip yako ile ya Kongo. Mpaka nikawa najiuliza. Hivyo Kongo anaongea Kiswahili pia?
Hey, kwani usiongee?
Mpaka nikajiuliza, yani wa Kongo, hadi watu, afu mbaya zaidi watoto wote. Ile ulienda kufanya nini Kongo?
Oh, nilienda kufanya show.
Show. Show ya nini?
Show.
Show ndio show ya nini? Ya.
Umesema so.
So show ya nini? Show ya kuigiza, ya comedy ya nini?
Show ni maonyesho. Kwa hiyo maonyesho yalikuwa ni maonyesho ya watu kuniona mimi nikifanya naenda nyumbani kula chapati na maharage.
Maonyesho.
Kuimba nyimbo ambazo niliziimba kwenye Best Friend. Kwa hiyo ni hicho kitu wanatamani kuona msanii wao sehemu mbalimbali vile. Kwa hiyo ilibahatika kwenda Kongo, basi ikawa kama ilivyokuwa.
Hivi unajua watu wanasema yule Clam yule ni kama siara tu. Watu wanaona nje nje kama siara tu katoboa. Lakini kumbe Clam wewe kuna hustle umezipitia watu tulikuwa hatuzioni. Kuna changamoto umepitia watu ambazo hatuzioni. Hebu tumfahamu Clam. Alianzia wapi, alizaliwa wapi, alisoma wapi, alianzaanzaje mpaka akaanza kujihusisha na sanaa, alipita wapi mpaka leo tunaangalia kazi yako ya mwisho My Daughter. Hebu tuanzie huko ulikoanzia.
Mimi nimezaliwa Mlandizi. Nimezaliwa Mlandizi. Na sanaa yangu nimeanzia hapo hapo Mlandizi, nimesoma, nimeanza kuimba, mimi nilikuwa naimba.
Naimba muziki.
Nikiwa darasa la pili nilikuwa naimba.
Okay.
Kwa hiyo sanaa yangu nimeifanyia hapo hapo Mlandizi nikiwa mdogo hiyo. Kwa hiyo nafanya kwenye kundi letu la sanaa tulikuwa tunaigiza na kuimba pia.
Okay.
Kwa mimi nilikuwa naimba lakini sometimes tunaenda tunaigiza. Sasa tukaenda tunafanya hivyo, kuna madarasa nasogea, ikafikia kipindi nikashutigi movie moja inaitwa Mwali wa Kizalamu. Ilikuwa ni
Hapo subiri. Hapo bado hapo unaendelea kusoma huku una shoot.
hapo nipo darasa la sita, la tano, niko darasa la tano.
La tano.
La tano?
No, ile ilikuwa la tatu ile.
La tatu.
Niko darasa la tatu.
Ulishuti mwenyewe, ulisimamia kila kitu ama ulishirikishwa?
No, movie sio yangu, ilikuwa ni ya Mr. Kalani.
Ah, okay.
Ilikuwa ni ya Mr. Kalani. Kwa kipindi kile ndio watu walikuwa wanafanya vizuri, Mr. Kalani, Sima, wakina Mashaka, Nendeze, si Chodo.
Mwaka gani huo?
Sijui mwaka gani, lakini ni muda kwa wanaojua Mwale wa Kizalamu miaka ile waliwahi kuiona ile movie. Kwa hiyo yani kwa miaka ile watu waliojua Mwale wa Kizalamu waliifuatilia ile movie.
Eh.
Kwa hiyo wanaelewa. Mimi sikucheza scene ya kusema scene ya maana, ila nilikuwa napita tu kwenye sehemu za ngoma zile, unajua nilikamia sana nipate scene, lakini kutokana na age na sisi tulikuja kuchukua, walitoka Bombom sijui, kwa walipita Mlandizi kwenda kuchukua wasanii ambao wapo pale Mlandizi.
Eh.
Kwa hiyo ndo wakatuchukua na sisi kwenye kikundi chetu. Tukaenda kule. Kwa hiyo sisi hatukuwa na scene sana sana, tulikuwa kama wajaziaji katika ile movie.
Eh.
Kwa hiyo nilipambana kuonekana kwa namna yote ile na nilionekana.
Eh. Ndio ulionekana. Hapo ndo kazi yako ya kwanza.
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Kwa hiyo tukaonekana kwenye Mwale wa Kizalamu hiyo. Tukaja tena, walirudigi tena jamaa wale kushuti Vita ya Ukoo. Ilikuwa inaitwa Vita ya Ukoo hiyo movie. Tukashuti tena na mimi nikaenda tukashuti. Basi sasa baada hapo miaka mingi ikapita na game ikawa imechange. Ikatokea kipindi sasa
Eh.
niko nasoma vile vile, nikaanza kumuona Jaymondi anacheza clip zile, anaruka ukuta, anashuti na simu na nini. Nikasema kwani anafanya hivi? Mimi kwani nashindwa nini? Kipindi ndo Jaymondi anatoka toka kina mkali unajua.
Eh.
Na mimi nikaanza kuchukua simu, najirekodi na post, najirekodi.
Bado upo shule hapo.
Nipo shule najirekodi.
Hapo ushafika darasa la ngapi?
Hapo sasa niko form 1 hapo.
Mhm.
Najirekodi na post, najirekodi na post. Basi after time vitu vikaanza kuitika, ikafika stage haso zinaendelea, nikatoka Mlandizi, nikapata meneja da. Nikaja da, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Rajesh. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefikia kwa shangazi yangu Tandale pale. Nimefikia Tandale pale, nikawa nakaa pale Tandale, natoka pale naenda Mabibo kwa huyo Rajesh. Tunaenda mara nipeleka sehemu fulani, tunashuti, tunaenda hivi tunashuti, tunafanya zile hustle, nikutanisha na wasanii.
Okay. Sawa, hapo hapo kwenye kukutanishwa na wasanii. Kule shule bado uliendelea ama uliacha ama ulimaliza ndo ukaja Dar? Form ngapi?
Nimaliza form 4.
Form 4. Na kwenu mko wangapi kwenye familia?
Kwetu kwenye familia au tulivyozaliwa?
Au mlivyozaliwa?
Familia ina watu wengi.
Familia zinakuwa baba, mama na watoto. Kule unakuwa ukoo.
Okay, ndo familia. Okay.
Eh.
Sorry. Kwetu tupo wanne.
Ni wewe ni wangapi?
Mimi ni wa pili.
Wa pili. Watoto wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Kike ni mmoja tu, wengine wote wa kiume.
Okay. Sawa, ukawa unakutanishwa na wasanii sasa Mabibo.
Tunaenda so Mabibo tulikuwa tunatoka tunaenda Sinza. Tunaingia Sinza pale, mara unafikishwa studio pale.
Lakini Dar ulikuwa unakuja na kurudi ama ulikuwa hujai kufika ndo kwa mara yako ya kwanza?
Da nilikuwa nakuja na kurudi kwa sababu na shangazi yangu hapo nanili hapo Tandale.
Okay. Yeah.
Na mara nyingi ndo nilikuwa nikija Da naenda hapo, hata likizo zangu zote ni hapo. Na mimi zamani nilikuwa ukiniambia Da najua Da ni Tandale. Yani nilikuwa ukiniambia Dar es Salaam najua Dar es Salaam ni Tandale.
Tandale.
Yani huwezi, najua sehemu iliyojengeka Dar es Salaam ni Tandale.
Eh.
Hakuna sehemu iliyojengeka zaidi ya Tandale.
Eh.
Na nilikuwa the way vile Tandale ilivyo vile ndio yani naipata picha halisi ya Dar.
Ya Dar es Salaam. Mhm.
Kwa hiyo tukawa tunafanya fanya, so ikafika time nikaanza kufanya mwenyewe pia, mambo yakawa magumu, nikarudi Mlandizi, nikarudi tena Dar, niliporudi Dar nikaaso tena, nikanunuaga gari nakumbuka.
Gari gani?
Ilikuwa Nadia.
Okay.
Nilinunua Nadia. Baada ya hapo kununua hiyo gari nikarudi.
Hiyo gari ulipata kwenye kazi yako hizi hizi?
Nilikuwa natangaza shirika fulani tu hivi la beti.
Eh. Okay.
Kwa hiyo nilipopata pesa nikanunua gari, nikarudi Mlandizi kuwatambia, gari ikaharibika.
Yeah.
Michongo ikabuma tena, shirika lile likanitema.
Eh.
Nikawa nahangaika sasa na hata kodi ya nyumba ya kulipa da nikawa sina.
Du.
So nikarudi life tena Mlandizi.
Mlandizi. 2000 na ngapi?
Si 2000 na ngapi? Lakini inacheza kwenye 18, 19 inacheza humo.
Okay.
Nikarudi tena Mlandizi. Niliporudi Mlandizi nikawa na so da mambo ya jipi, nikatolewa hapo nikaenda jeshini, nikatoka mambo ya jipi da. Sasa nipo tu nyumbani, unajua kumiliki gari mpaka unatembea mtaani watu hamna kitu.
Mm.
Kashuka dogo, huyu alipata pesa pupa.
Mm.
Sini unajua maneno yako mengi.
Eh.
Kwao ikaja ikafika stage sasa nikakaa siku moja nimekaa najifikiria, nilikuwa chooni nakumbuka.
Mm.
Wakati nimekaa chooni nikasema hivi Nafanyaje labda nilete kitu kihiti kama zamani nilivyokuwa naitigi na nini.
Mm.
Nikapata idea kama vile tapeli afu anashtukiwa akifanya michongo.
Mm.
Ndio nikatengeneza idea nikiwa na ile idea naijua hiyo. Ile idea nilitengeneza nikiwa niko chooni, nimekaa hapo na stress zangu.
Naijua hiyo. Mm.
Ndio nikaipata ile idea. Kwa nikasema yani mtu anafanya kitu afu mtu anamwambia naijua hiyo, we naijua hiyo.
Eh.
Ah, unaijua eh? Bahati yako.
Mhm.
Kwa nikatengeneza idea hivyo, pap, nikacheza clip ya kwanza nilivyopost ikaenda. Hii ya pili ikaenda, ya tatu. Ah, yeah. Kaanza kupata matangazo na nini, nikarudi tena mjini sasa nikapata hela ya kupanga.
Mhm.
Nikapanga mjini, nikaanza kukaa tena town.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa nakaa sehemu moja huko Gongo la Mboto inaitwa Ulongoni.
Gongolongoni.
Kwa hiyo nikawa nakaa kule nafanya hiyo clip na mwanangu fulani hivi Shadow, naijua hiyo, we naijua hiyo, naijua.
Mm.
Ile idea kweli ilienda na ule msemo ulienda sana kiukweli.
Mm. Naijua hiyo.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda, nikachange nikaleta msemo mwingine utauponza, sijui ndo nini naongea na wewe, naongea na huyu, sijui chapati na maharage, sijui nini, sijapenda, vitu kama hivyo vingi vikajitokeza.
Mm.
Mwisho wa siku ndo leo tuko hapa.
Showbiz. Okay. Hebu niambie, kwenye tamthilia zako zile, ya kwanza kwa ambaye labda hajaona ilikuwa ni ipi kwenye YouTube channel yako?
Tamthilia ya kwanza ilikuwa ni Penzi la Mzimu inaitwa.
Okay. Ya pili,
Ya pili inaitwa, tamthilia ya pili ilikuwa inaitwa Big Boss.
ya tatu,
Ya tatu ilikuwa inaitwa Best Friend.
ya nne,
Ya nne ilikuwa inaitwa Mistake.
ya tano.
Ya tano ilikuwa inaitwa Snake Boy.
Na ya sita, I Love My Teacher.
Ya sita ilikuwa inaitwa I Love My Teacher. Tukaja tukaleta tena nini, My Daughter, na tunaleta nyingine tena mpya kwa sababu My Daughter tayari imeshamaliza mwendo.
Okay. Unadhani kwa nini Snake Boy nadhani ndo imeenda kwa ukubwa zaidi hadi kufunika wenzio? Au kuna nyingine ambayo imeenda zaidi ya Snake Boy?
Mimi nadhani iliyoenda kwa ukubwa zaidi ni Big Boss, na ndio maana unakuta watu mpaka sasa wanaulizia Big Boss.
Big Boss.
Lakini Snake Boy ni tamthilia ambayo niliipa time, nimeifanya kwa muda mrefu. Big Boss nilifanya episode 13 tu afu nikakausha. Lakini ni kitu ambacho watu wanakiunacho mpaka leo wakiona.
Na moja kati ya swala ambalo nilikuwa pia natamani kukuuliza kwamba ulisema season 2 ya Big Boss itaendelea baada ya Snake Boy, lakini ukaendelea na kazi nyingine na ile haukutoa tena. Sababu ni nini?
Ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu. Kitu ambacho tunafanya ni kwamba ku maintain tusionekane tunaleta kanda zinahusiana sana na uchawi, na this time tunataka tulete hii Big Boss ikae kwa muda mrefu. Kwa ndio maana unaona tunaipa time kidogo kuisogeza mbele. Lakini pia tushaanza kuishoot. Kwa sababu hata nilivyoenda Dubai nimeshoot sini kadhaa, kuna sini za South Africa. Kwa hiyo tumeshoot shoot tayari.
Okay, sawa. Ulipogusia uchawi hapo. Hivi unajua kama ilifika time mpaka mimi mwenyewe mtu mzima nikawa nawaza nini? Huyu au mchawi kweli huyu? Kutokana na uhusika unavyovaa ule. Hauja kukutana na matatizo matatizo, yani labda usiku unaota kukutana na mashida mashida hivi kutokana na unachokiigiza.
Unajua kila kitu ni imani. Sasa inategemea wewe unaamini nini. Kwa sababu kama wakati tunashoot Big Boss nilijikuta nimeamka asubuhi nikiwa niko makaburini.
Umeamka ukiwa makaburini?
Nimeamka asubuhi nikiwa niko makaburini.
Yani hiyo ni kweli, hatuigizi hapa.
Yaani hapo tulitoka kushoot usiku makaburini, tukarudi nyumbani. Alafu asubuhi najikuta naamka makaburini.
Hey, mlishuti wapi?
Ilikuwa ni haya makaburi fulani hivi kama hii ndio Ulongoni ile wanapaita.
Gongo la Mboto.
Sio Gongo la, ile ni Kinyerezi fulani hivi, Kinyerezi lopoa hivi.
Kinyerezi. Yaani mlishuti makaburini.
Tulishuti makaburini jioni ya usiku. Baada hapo tukarudi nyumbani tukaangalia TV kama hivi, tuna fly na nini, tukaenda zetu fanyaje?
Kulala.
Kulala. Asubuhi mimi naamka niko makaburini, natoka nakuja naeleza washikaji hawakuamini.
Asubuhi ulijikuta makaburini asubuhi ya saa ngapi?
Asubuhi saa ngapi? Saa 11. Kwa sababu mimi ikifikaga tu saa 11 lazima niwahi kuamka.
He.
Naamkaga kwanza. Kwa sasa
Nini kilifuata baada hapo?
niliogopa tu kiukweli, na ndio ilikuwa ni sababu ya kuistopisha Big Boss.
Du.
Kwa hiyo nikahisi labda inawezekana nini na nini, lakini watu wakaniambia hamna bwana, pengine ulijichanganya tu wewe mwenyewe, ulienda kulala nini, lakini sio kitu rahisi. Yaani natokaje nyumbani? Kwa sababu hata wale watu naowauliza pengine nilitumia kilevi. Sikutumia kilevi chochote.
Tulitoka wote na watu waliniona kwa sababu hata wakati narudi mimi nagonga geti pale. Nichukua pikipiki, niuja pikipiki. Nagonga geti. Kwa watu wote walishangaa, wewe imekuwaje hiyo? Naambia wewe ulitoka bwana. Nani kanifungulia? Kwa sababu mara nyingi napenda kuishi na watu wa production sehemu nayoishi. Kwa ile sehemu nilikuwa naishi pale pia nilikuwa naishi na watu wa production.
Okay. Kwa hiyo ukilifuata labda kutafuta maombi ama shehe ama nini, baada ya kujikuta au uliendelea bila kwenda sehemu yote?
Lazima nilifanya tu dua basi nikaiachaga Big Boss hivyo. Lakini nitaileta pia kwa awamu hii.
Mauzauza mengine ambayo umekutana nayo ya design hizo tofauti na kulala nje ya makaburi.
Hapana, labda tu zile kupigiwa simu zile za si ni vitisho, si ndo kweli, hata sielewi. Unaweza kupigiwa simu naambiwa acha dogo unachokifanya, unatukosea, unatuingilia katika mambo yetu, si nini.
Wanakupigia kabisa simu.
Asa sijui, unajua mtu anaweza akachukua namba yako mwingine tu mtaani huko akataka akuzingue, akawa niko huwezi jua kwenye simu. Kwa hiyo siwezi kuhesabia kama mauzauza, mimi huwaga na crush tu. Lakini ile moment ya kwenda kulala kwenye ile sehemu, hiyo ndio ilikuwa reason kubwa mimi kuacha Big Boss.
Okay.
Si unaelewa?
Na ukiendeleza tena sasa itakuwaje?
Nimejipanga, ndio maana unaona navuta vuta time. Kwa hiyo nimejipanga kuiendeleza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mitihani na shari zote zituepuke, kwa sababu sisi hatuna malengo mabaya kwenye kuifanya hii kazi.
Kwenye hizo simu mshapigwa simu kama mara ngapi watu kwambia tuache wanatuingilia kwenye mambo yetu?
Kama mara saba hivi.
Du.
Kama mara saba hivi. Mpaka kuna watu unajua kuna watu walitakaga niache mapema. Niache mapema kabla hata hizo nani hazija, wakati tu za simu na nini na nini. Watu director na nani, watu wanaozunguka, wadai hii tuachane nayo, unajua watu wana Freemason si na nini. Naomba Freemason, ngambia tufanyie nini? Sisi tunafanya kazi. Sisi hatujui chochote kuhusu Freemason. Sisi tunafanya kama picha tu ambayo tumeifikiria katika akili zetu. Kwa hiyo sasa mawazo yetu yale ambayo tumeyawaza tunabadilisha kuwa kwenye picha ambayo mtu atatazama na kuelewa. Sasa hatujui, hatujawahi kufika kwa Freemason, hatujawahi nini. Kwa hiyo tunawezaje kutoa siri zao?
Do.
Kwa hiyo tufanyie nini? Lakini sasa mwisho wa siku ilivyokuja kutokea vile, tukakaa kikao tukasema hebu tutulie. Na ndio ukitazama ni kanda ambayo ilikuwa inaleta pesa nyingi sana pia.
Do.
Kuliko hata hiyo Snake Boy.
Kabla ya kufanya hayo kuigiza igiza huo mambo ya kichawi chawi, kwa sababu kwenye Big Boss, kwenye Snake Boy, kwenye My Daughter kuna vitu labda ulisoma vinavyohusiana na uchawi, ama ulikana baadhi ya watu wataalamu wakakufundisha, ama tu ni katika tu kinachokujia kwenye kuandika ndo kinakuwa hivyo?
Mimi huwaga napitia kwenye vitabu kwanza. Ninapotaka kuandika kitu, kwa mfano nataka kuandika Snake Boy, huwa napitia kwenye vitabu, naangalia baadhi ya vitu, okay, inakuwaje, hadithi za hivi zinakuwa na kitu gani, nini nikiongeze, nini nikifanye kitashabihiana na ukweli, afu ndo mwisho wa siku nafanya. Kwa hata Big Boss pia nilisoma mambo ya Freemason inakuwaje na nini na nini, ndipo nikaja kufanya.
Sawa. Tuje kwenye Snake Boy. Kule ndani kuna manyoka wa kweli, kuna manyoka ambao sio wa ukweli, si ndio? Kwenye hao manyoka wa ukweli tulikuwa tunaona labda zile moment zote zilikuwaje yani?
Tulikuwa tunachukua watu wa nyoka wale wanaocheza cheza na nyoka, wanakuja wanacheza nao.
Haukuwa na hofu wewe ama hata wasanii wengine kukaribiana na nyoka kama vile?
Au lazima kuna wasanii wanakuwa na hofu, wanaogopa na nini, si unajua?
Hakuna mtu labda siku alidondoka kama alizimia ama nyoka alimzuru mtu? Hamna. Hakuna ambaye alishindwa kushuti kwa kuogopa, kwa uoga?
Hamna. Hamna, hamna, hamna.
Wewe binafsi ilikuwaje?
Mi fresh tu. Mimi unajua mimi mtoto wa kijijini, unajua. Nimetokea Mlandizi tu hapo.
Okay.
Kwa hiyo chaka tuchaka sana tu.
Okay. Na vile kijiji ambacho uliigiza Snake Boy ni wapi?
Pale Mlandizi ni mjini, kwa hiyo unaingia vijijini.
Okay.
Kwa nilikuwa tu nimeenda nyumbani nikaingia vijijini tu ndani ndani kule. Wanapaita Lupunga.
Okay.
Showbiz.
Kwenye Snake Boy hujapata matatizo yoyote ya kichawi chawi zaidi ya kuota tu ndoto basi?
Naruhusiwa kupokea simu.
Unaruhusiwa.
Anodi. Safi eh? Sasa uko wapi umesema? Kigogo. Sawa, sasa mimi sasa hivi hapa niko namalizia interview, nikitoka hapa naingia kwa Mlani, naweka sawa gari, then naenda Kariakoo dukani pale. Nikitoka hapo tunakuja kuiangalia location. Kwa hiyo nitatoka na nili nitamcheki na Mjusi na director pia, mradi waje wajiridhishe kuhusu hiyo location. Haya, poa.
Hivi Snake Boy tumepita fresh bila hata matatizo yoyote yoyote.
Changamoto zipo, unajua kijijini eh? Kwa changamoto zinazokuwepo sana sana kwenye wasanii, usafiri na nini, na Snake Boy ilikuwa inatumia wasanii wengi. Ilifika sasa hivi tumeweka kambi wasanii 130. Ukiangalia unaona mule kuna kama hii season 2 kulikuwa na laana kwa wasanii wanakimbia kimbia, unaona au himaya hii au himaya hii. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba ni mchongo pia, hata pesa inatumika nyingi kwenye uwekezaji.
Okay. Nasikia YouTube zinarudi sana hizo.
Zina
Zinarudi sana hizo YouTube.
amna kawaida, unajua sisi ni watu ambao tuna, au mimi ni mtu ambaye nafanya kwa sababu ni kitu napenda, kwa sio kitu ambacho naangalia sana faida.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana ikawa inakuja lakini haiji kwa kiwango hicho, kwa sababu kwenye watu kama 130, si ndio? Kwa siku utalisha kiasi gani?
Kweli.
Utalisha kama unalisha mchana viroba vya unga peke yake utatumia viwili. Na ndivyo vilivyokuwa vinaenda. Ina maana na viroba vya unga viwili unaweza kuangalia bei yake 24,000, 25,000. Tunacheza humo. Mboga gani utaitumia? Haya, kuna usiku utapika wali, utapika kiasi gani wali? Kuna asubuhi vitafunio vya kiasi gani? Kwa unaweza kuona ni a lot of money. Yaani hata kama YouTube ingekuwa inalipa isingeweza kulipa hizo pesa zote.
Okay.
Kwa hiyo mimi napenda pia vitu vikiwa vina hiti mtaani wanaangalia na nini. Kwa hiyo natoa pesa zangu sehemu nyingine naziwekeza pia kwenye hii kazi.
Okay. Turudi kwenye My Daughter. Ni kijiji gani kile?
Kwenye My Daughter ile nako ni Mlandizi kule kule, lakini kwenye njia kama unaelekea Bagamoyo wanaita Vikuruti.
Okay.
Wanaita Vikuruti.
Okay. Kwenye episode ya 7 wakati kuna ile sini mmetoka mnahama mjini mnakuja kijijini ambapo gari liliharibika, njiwa akadondoka chini. Mara ghafla bwana ukaingia pale na t-shirt yako ya Manchester. Ukasema kwamba huyu bibie ambaye ameigiza kama mke wangu Melissa hataonekana tena, atacheza huyu binti kama Melissa kwa sababu hapatikani, na ulimpigia sana simu hapokei.
Sasa.
Sawa. Kwa hiyo ukaona utupe taarifa. Lakini baada ya hapo binti uliyetutambulisha pia la hatukumuona tena. Sijaelewa. Kwanza Melissa alifanyeje? Yule Melissa mwenyewe mpaka akashindwa kupokea simu.
Yule Melissa mwenyewe sitaki kuongelea kwa upande wake nini kilitokea. Nadhani mwenyewe ana majibu mazuri zaidi. Lakini sisi tuliona tu ni kimya tena kimetawala na nini. Mambo yamekuwa mengi kwa na kazi inahitajika kutoka, ndipo tukaanza kufanya utaratibu wa kumtambulisha yule mwingine ili acheze mbadala wa yule. Lakini pia kabla hatujaanza kufanya hivyo, tukawa tumeshoot scene kadhaa, hatujapost, mimi nikawa nimeenda Dubai. Wakati niko Dubai, nikakaa, kuna siku moja najifikiria, nikapata akili, nikasema kuna mtu atakuja kuitazama hii kazi baada ya miaka 3 mbele. Hataelewa kwamba nilipitia changamoto, huyu Melissa Oji alizingua na ndio maana nikamleta huyu mwingine mbadala. Kwa hiyo atakujiona tu haielewi story. Sasa bora nibadilishe story. Sijui naelewa. Nibadilishe story na Melissa yule habari yake hiyo imeishia pale. Sasa ndipo nikakaa chini kule, episode ya kubadilisha nilitungia kule kwa Dubai. Nikatunga story ya kubadilisha pale pale. Niliporudi tu nikaambia futeni hizi sini, tukaanza tena episode nyingine.
Kwa hiyo Melissa wa pili pia hatutamuona akiwa kama Melissa
Melissa hakuwa kama Melissa sasa, huko alicheza kama dada yake Kim.
dada yake Kim. Yes.
Alicheza kama dada yake Kim huko. Kwa hiyo nikabadilisha ile nani. Kwa hiyo ilibaki tu nimeongea vile, lakini siku nanili.
Sawa. Melissa ulimtafuta kama muda gani ya kupokea simu na message ya kujibu na kufika location, labda wiki ama wiki mbili?
Nilimtafuta kama muda gani? Hapana. Melissa alitoka kushoot, yani kwanza tulikuwa tunasumbuana sumbuana. Siku kadhaa sipendi kuliongelea hili kwa sababu
Kidogo tu kwa sababu watu wengi wana maswali hayo.
yeye ni msanii unajua. Sasa kuliongelea hili inaweza kumharibia kwenye career yake. Mtu akaona da, huyu demu nikimchezesha inakuwa ni mchongo na nini. Kwa bora mtu aende akajaribu na yeye kama ni kumchezesha au nini, atakachokutana nacho kinaweza kuwa ni flavor nzuri kwake, tofauti na maelezo yangu ambayo mimi nimetoa. Kwa mimi naweza kusema amezingua na nini, lakini kumbe kuna sehemu hatazingua na maelezo yangu huenda ndo yakafanya hata hizo sehemu nyingine asiitwe mtu kwa kuona mtu ni mzinguaji. Kwa hiyo mimi nadhani tuiache tu ili isije ikawa inamharibia.
Okay. Nimekuuliza hivyo kwa sababu tayari pia nimeona interview ambayo alifanyiwa na ukatupiwa lawama wewe. Tunaweza tukasema ni lawama kwa sababu anasema wewe alikuja location siku ya kwanza akakwambia hajisikii vizuri, then akaenda nyumbani kwao. Siku Pili yake ukampigia simu arudi location, akaja location akawa na shoot na anaumwa. Cut cut zile zikawa nyingi, akaomba arudi arejee kesho. Akarudi nyumbani. After hapo ukawa kila akipiga simu wewe haupokei message ya ujibu. Baada ya siku, baada ya muda, mama yake akakupigia simu kwamba Melissa alikuwa anaumwa ndio maana anashindwa kupokea simu. Kwa ndio maana tukataka pia hili utuwekee sawa, kwa sababu tayari tulipomsikiliza yeye tukajua wewe ndo shida. Sawa, lakini na huku kwako utuwekee tu hili sawa ili mambo yaende vizuri.
Mi nadhani nilishaongea sana. Kwa hata nikiendelea kuongea, hata ningekuwa ni shida kiukweli nisingeweza kukaa kuruhusu kazi yangu iharibike.
Okay.
Maproducer wanajua ni kiasi gani mtu unakuwa unaumia pindi kazi yako unapoona inaenda kuharibika. Ushamchezesha mtu alafu katikati anatokea kutokea. Yaani hata ningekuwa nina shida kiasi gani nisingeweza kukubali hicho. Nilipambana kadiri niwezavyo ili mradi isiwe kama ilivyokuwa, kwa sababu mimi naamini story yangu ya My Daughter imeharibika. Hicho ndio kitu ambacho mimi naamini, kwa sababu sikuikusudia kwa vile ilivyokuwa.
Okay.
Kwa hata kama ningekuwa na shida ningepambana kuli hali. Ningeweza kukuonyesha message hapa ambazo nimekaa nikimuomba. Si unaelewa eh? Anasema, unasema sijui anaumwa, sijui aliumwa, sijui na nini. Alikuwa na kesi yake polisi, sijui amewashtaki watu, sijui na nini. Baada ya hiyo kesi yake akawa anaifuatilia kesi yake. Akienda kufuatilia kesi yake huku sisi tuna shoot.
Aje
Siku ambazo tunampigia ni siku ambazo anaenda polisi.
Polisi.
Anatuambia sisi naumwa siwezi kuja. Siku hiyo ndo tunaambia yupo polisi na kaenda kuripoti.
Okay.
Si unaelewa? Aya, tunaambia kesho njoo, kesho haji. Tunamuona yuko bichi na anakuwa yuko live.
Do.
Anacheza na yule nani yule wa Konde Boys, Angela sijui. Wanacheza huko kwenye bichi, wanajirekodi live. Kesho kutwa njoo, kesho kutwa yake ndo anakuja. Akija amecheza anataka kuondoka, na hapo mnataka muende sasa ndo muende kambi mkashuti naye. Anataka kuondoka, anakwambia naumwa, siwezi kwenda. Na tangu lini naumwa? Leo wenyewe nimejikongoja. Unaumwa uliwezaje kwenda polisi na umekaa kutwa nzima? Unaumwa umewezaje kwenda wapi? Bichi, na mnacheza kutwa nzima tutakuona live. Unaumwa kwa nini? Yaani kashuti sini moja kule na nili, akaja siku ile kule kijijini, ndio kijijini alipofika akashuti ile sini ya nini? Na hapo tumemtoa kinguvu tena. Akashuti ile sini ambayo njoo anamwangukia. Baada ya ile sini tu akasema yeye anataka arudi. Siku hiyo kafika na siku hiyo anasema anataka arudi aende kwa ajili ya kesi yake polisi, kesho ndio inasikilizwa.
Arudi.
Nikamwambia sawa, lakini fanya uje kwa sababu hii ni kazi na mwisho wa siku utakuwa unaniharibia mimi. Hapo usiwaze. Akaondoka. Alipoondoka akaenda kweli polisi. Nikapigia majira saa 12 kesho maliza kesi yake, nampigia kushika simu. Kesho nampigia kushika simu. Kesho kutwa nampigia kushika simu. Na hapo ndo nina safari ya kwenda Dubai. Basi na ukiangalia sasa Kibaya anaingia live. Anaingia live, mwingine anafanya na nini na nini.
Okay.
Unaona kabisa da anaenda kufanya challenge kule darajani sijui mwenyewe. Lakini simu ashiki. Wewe unaweza kwani kuna kitu gani labda tumezingua, labda tuchane tu, imradi kama tunakiongea tukiongea imradi kazi ifanyike, lakini hivi tunaenda kuiharibu kazi. Basi hamna chochote alichosema mpaka kufikia sasa ndo nikaona okay, nitakaa muda mrefu sijapost. Nikamtambulisha yule Melissa mwingine.
Okay.
Nilipomtambulisha yule tukaanza kushoot scene kadhaa, alafu kesho kutwa yake nikaondoka nikaenda Dubai. Nilipoenda Dubai nikarudi tukaanza kushuti na yule nani?
Melissa.
Na yule Melissa yule. Na tukachange sasa, ndo tulichange story.
Story.
Kwa hiyo tukaua ile pale, tukamuua yule, tukaangalia design ya kuua, tukafix hilo swali likaenda sawa. Tumesha post episode moja ndo ananicheki.
Okay.
Yaani tayari tushamuua alafu tusha post ndo ananicheki. Hi, habari. So
Si ungemrudisha kule kwenye imani jamani, ukagoma kufa.
kwa naenda kule nafuta.
Showbiz.
Ah, story ingeendelea, ungetembea huyu yule kagoma kufa karudi. Ile story ilivyokuwa inaenda kwenye My Daughter, tulikuwa tunaona kabisa kwamba wewe sio mchawi. Lakini baadaye ghafla tukajua umeenda kutoa sadaka ya sita. Mimi binafsi nikawa najiuliza, vipi? Kwa ni story ndio ulibadilisha baada ya kuona Melissa hayupo, ama ilikuwa story inakutaka pia uwe mchawi baada ya kufika kijijini?
Mimi naomba watu tu waibebe story ilivyo, kwa sababu ishakuwa hivyo. Hata nikiwaambia haikutaka mimi niwe mchawi ndio ishakuwa tayari.
Ndio ishakuwa.
Kwa hiyo wakibeba tu hivyo ndio nitakiwa niwe mchawi hivyo, kama story inavyojieleza basi tu tuende nayo kistaili hiyo.
Okay.
Au wewe unaonaje?
Hivi Big Boss alitunga nani? Kaandika nani? Snake Boy?
Mimi
Zote ameandika, hakuna ambazo ameandika mtu.
zote naandika mimi, na uandishi wangu mimi unakuwaga ni kwamba kwa mfano nataka kutengeneza kazi, huwa natengeneza kichwa.
Cha kazi na open scene na dhumuni la kazi na itakavyoishia. Then kuandaa scene sasa kwamba itafuata scene hii, itakuja scene hii, naita watu. Ndio hiyo timu nilokuambia huko chini. Nawaita wale mabwana, nikiwaita tunakaa pale. Tunaanza kusema okay, hii tutoe, hii tuweke, hii tuongeze, unajua.
Na director kwenye Big Boss na Snake Boy ni huyo huyo mmoja.
Wa Big Boss wa Snake Boy ni mmoja.
Na hii My Daughter mwingine.
Hii My Daughter mwingine.
Huyo yuko wapi? Aloshoot
Huyu wa My Daughter au wa nini?
wa Snake Boy na Big Boss
Wa Snake Boy yupo, wa Big Boss yupo, wa My Daughter yupo.
uko nao kwenye crew.
Hapana, mimi sina director kwa sababu hata hii nanili hii ya nini ya My Daughter amedirect mwingine. Na sio kwamba ndio yeye atadirect kazi mpya. Kwa hiyo kazi mpya ana direct mtu mwingine. Adirect yule tena, kwa nabadilisha.
Sawa, tumetoka huko kidogo. Sasa hivi tupo siku ambao hautoki. Sawa. Upo nyumbani. Waga unapenda kufanya nini na nini?
Siku ambayo sitoki, niko nyumbani. Mara nyingi mimi wanakaa tu naangalia TV, naangalia kazi zangu, naangalia Netflix, naangalia kazi za watu. Na kuangalia wewe na interview zako hapo. Sio hapo umekuja tu mbele kabisa hapo.
Nimekuja tu ghafla bila hata kujua.
Kwa nikiwa
Tofauti na kuigiza na tutoe na duka ambalo umelizindua juzi. Kitu gani ulikuwa unafanya labda cha kuingizia hela mpaka ukaenda Dubai, simu na vitu kama hivyo?
Mara nyingi mimi nakuwa si mtu ambaye na. Niliwahi siku moja kuongea kwenye media fulani hivi, lakini namna ilivyochukuliwa ilichukuliwa kama yani nionekana kama ni dogo fulani hivi ambaye ana fake life, anataka aaminishe watu nini, unajua zile.
Tofauti. Ana fake.
So tangu pale nikaamua niache, na nahisi ni kwa sababu tu ilikuwa ni comedy ambayo unaifanya na nini, kwa ndio maana watu wakaona udogo anazingua. So mimi ni mtu ambaye nafanya hii biashara ya simu ambayo nimeianza hivi karibuni kwa sasa, na ndio ambayo nime introduce kwa watu, lakini pia nina miradi mingine ambayo naifanya.
Miradi mingine ambayo ilikuwa before ya duka la simu.
Ilikuwa before duka la simu.
Okay. Si utuambie miradi ya wateja ndo hapa hapa. Wataongezeka, tunajua wateja wanao.
Sasa inanili haihusiani, yani sipendagi kuvigusia. Mimi nina hoteli
Okay. Iko wapi?
Arusha.
Okay.
Kwa mimi nina hoteli Arusha, huwa inanili kwa ajili ya watu.
Sasa mambo si ndo hayo, nikienda Arusha sinapiga tu simu nalala bure.
Hayo ndo hatutaki sasa. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanya nisiwe naongea hivi, kwa sababu nikiwa naongea mtu anaona tu dogo ujao. Na kutokana na mwenyewe mazingira ambayo nimejiwekea. Kwa nikaamuaga tu niache.
Kwa hoteli ya Arusha ulipata kipindi kile una asu mpaka ukafeli ukarudi, ama uliipata baada ya kuanza tena maisha upya?
Sio ring tu. Wakati nimesha nanili sasa kipindi kile nilikuwa na nanili gani? Kwa baada ya kuanza kufaulu sasa, life kuanza kukaa sawa. So kuna madili ya hapa na pale ambayo nayafanya.
Ni hoteli 5 stars ama ni hoteli ya kawaida?
Hapana, ni ya kawaida tu. Ni ya kawaida.
Inaitwaje? Labda watu wafike pale.
Hapana, hapana.
Si ndio biashara hiyo club?
Hapana, hapana. Nimekataa kutaja kwa interview nyingi sana.
Hivi jina lako halisi kabisa ni nani?
Jina langu naitwa Ridhwani.
Ridhwan. Ile klamu imekujaje?
Kwa ile Klamu ile ni mwanangu fulani hivi alikuwa anaitwa Ikram. Kwa hiyo nikaona na jina zuri.
Ukachukua.
Nikalichekecha mimi nikajiita Klam sasa.
Kuna Clamvevo na Clam Chris. Hebu tofautishie hivyo vitu viwili kwa.
Mwanzoni yote ni jina moja hilo. Yote ni jina moja. Kwa hiyo ukiita Clamvevo is okay. Clam Chris is okay.
Sawa. Hivi Clam, ulianza na viclip vya comedy, si ndio? Baadaye ukawa unafanya serious vya Instagram.
Vya Instagram vile. Hii
Na unaendelea navyo hadi sasa hivi.
naomba nikwambie kitu kimoja. Hii iko kwa wachekeshaji wote ambao wanaanza na clip mtandaoni za Instagram, TikTok, Facebook. Wakiwa wanaanza huwa wanadili na Instagram na TikTok. Na mara nyingi huwa wanadharau au kuona ni mambo ya kizee, mambo ya YouTube.
Okay.
Si unaelewa? Kwa mtu anaona mchekeshaji, si content creator anaona YouTube ni mambo ya kizee na nini. Siwezi kufanya mavideo ya YouTube si na nini, YouTube wanatumia wazee. Lakini kadiri akiendelea kufanya kazi kwenye hiyo tasnia ya comedy, anapojiona sasa apati hela hiyo, ndo anaanza kuingia kwenye YouTube. Yaani akikua ataingia tu kwenye YouTube.
Okay.
Na ndio maana unaona wasanii wanaanzia tu Instagram, baada ya muda unashangaa yupo YouTube pia.
Show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show,